Kwa kusema kweli, nikiwa kama mbunge mwanamke naona kwanza watoto wa kike wanaenda kunufaika sana na zile shule ambazo zinakwenda kujengwa, wakina mama wanakwenda kunufaika sana na namna ambavyo huduma ya afya itakwenda kuimarika, lakini wazee pia wanakwenda kunufaika sana, na kubwa zaidi tunakwenda kufungua uchumi wetu, kwa maana ya kwamba tunategemea kupata uwekezaji mkubwa kutoka ndani na nje ya nchi, lakini pia tunategemea kwamba hata wanafunzi wetu ambao walikuwa wanapata changamoto za mikopo sasa watakwenda kupata mikopo yao. Kwa hiyo hata upatikanaji wa elimu utakuwa ni mzuri zaidi, na kikubwa ambacho nakitarajia ni mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kilimo ambayo yatapelekea kuongeza mapato ya mkulima, lakini pia na mapato ya taifa. Na pia naamini serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwenye serikali itafute namna ya kupata vyanzo vipya vya mapato. Basi naamini kabisa serikali itaangazia kwa jicho la karibu fursa zilizopo za kutoza kodi kwenye huduma za kidijitali kwa maana ya digital service tax na kadhalika. Asante.